Lakini watu hawapendi kuomba. Watu hawapendi kuomba. Watu hawapendi kutafuta uso wa Mungu. Na Chemsha Bongo ndio maana namna hiyo naitoa hapo kwamba ombea mahusiano yenu, Mungu awape kuelewana pale mnapokosana. Ombea mahusiano na ndoa yenu, Mungu awape kuelewana pale mnapotofautiana. Muombe Mungu awasaidie kuelewana hata pale ambapo kutoelewana kunapotokea. Maana adui hutumia mianya kama hiyo kuangusha ndoa na mahusiano. Wakati ambapo anatumia mianya hiyo hauwezi ukaona na huwezi ukajua. Anajua kutenda, anajua kufanya kazi yake. Wakati ambapo anatumia hiyo mianya hauwezi ukajua na huwezi ukaona. Adui huwa anatumia mianya. Akipata tu mwanya anatumia. Kwenye Chemsha Bongo asubuhi ya namna hii. Hivyo mnapaswa kuwa makini sana pale ambapo kutokuelewana kunapotokea. Kitu cha pili, mnapaswa kukaa chini na kuyamaliza kwa upendo na kwa amani, na sio kwa hasira na ugomvi na kuzima simu na kubloku simu na kuact kama mtoto mdogo. Yaani una behave, mwingine anataka kupiga mtu, unakaa ni kama sasa ndio mwisho wa dunia umefika. Hapana. Mnapaswa kukaa chini na kuyamaliza kwa upendo na amani, na sio kwa hasira na ugomvi. Muombe Mungu awape majibu sahihi ya kujibu pale mnapokosana. Muwe na hekima na busara mnapoongea. Na kuwa na busara. Maana maneno unayoyazungumza wakati wa ugomvi huamua ugomvi unaendelea au ufike mwisho. Maneno unazungumza tu yatasababisha ujue kwamba ugomvi unaendelea ama sasa imefika mwisho. Wengine wanapenda kusema katambe katambe. Hey, katambe. Sasa maneno yanakuwa ni kama chocheo, ni kama petroli imemwagiwa kwa moto. Muwe makini, msimpe adui nafasi kwa namna yoyote ile. Waefeso 4:27, msikilizaji, nasema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi. Muombe Mungu akusaidie kujishusha na kuomba msamaha. Kujishusha hakuta kushushia heshima yako. Ukiona kutoelewana, wewe kuwa tayari kujishusha na kumaliza huo ugomvi. Kwa sababu sasa wengine ndio wanajua, sasa ndio wanapandisha sasa mzuka juu. Kiki inapanda juu sasa. Kiki ya maneno, kiki ya madharau. Unapata mwingine, hata wengine wanazungumza hivi sasa hivi labda wameblokiwa. Mtu anakublock na labda huyo mtu labda ni mtu wako wa karibu sana. Unashangaa anakublock vipi? Yeah. Mtu anakataa hata wengine wananyimwa hata ndoa, nini yao ya ndoa, haki yao ya ndoa kwa sababu ya ugomvi tu. Mtu analala akiangalia ukuta, mwingine anaangalia kila leo ukuta. Hata unashindwa sasa hiyo nyumba kama uadui huko sasa hii inakaa namna gani? Huna la kushindana na huyo mwenzako, bali jishushe na maliza huo ugomvi haraka iwezekanavyo. Unapoona umekosea, fanya haraka kuomba msamaha na kumaliza huo ugomvi kuliko kukaa kimya kama vile sio wewe uliyekosea. Na watu wengi hawapendi kuomba. Sasa ndio wanakuwa kwenye mwili. Hauwezi kushinda shetani ukiwa kwenye mwili. Hii eneo la mwili la shetani. Na ndio maana wengi anapokosana na mume wake ataenda kutafuta mpango wa kando. Anapokosana na mke wake ataenda kutafuta mpango wa kando. Anaponyimwa haki yake kwenye ndoa ataenda kutafuta mpango wa kando. Akifikiria akienda nje atakuwa ametatua. Kumbe ndiye anajiingiza kwenye kikaangio, kwa sababu wengi wameblock destiny zao kwa sababu ya uroda wa nje. Huo uroda tu ambao unaupenda tu kwa sababu umekaziwa ndani, unaenda nje. Hata mtu akiwa anaonekana kama malaika na si mme wako, si mke wako, kuna vile unaua miguu yako ya kuenda kwenye upenyo wako wa kiungu. Usiwe mvivu kuomba kama unapenda. Usiwe mvivu wa kuomba kama unapenda na unataka kupokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu.
Ukiwa mvivu hauwezi ukapokea mambo makubwa kutoka kwa Mungu. Usikubali jambo lolote likuzuia kumtafuta Mungu. Matokeo ya kuomba ni mazuri, lakini wengi hawapendi kuomba. Watu hawapendi kuomba. Na ndio maana wanapenda tu kuombewa na watumishi wa Mungu bila wao kujishughulisha na kuomba. Wengine wamekuwa tegemezi wa mafuta, anatembea na mafuta, anatembea na chumvi, unashindwa huyu mtu ni mchawi. Na hapendi kuomba, lakini anatembea na mafuta, analamba mafuta, analamba chumvi, anachukua vifagio, anafagia kwa nyumba, unashindwa huyu mtu ni mchawi. Bwana, piga magoti chini, omba bwana. Watu wamekuwa wavivu wa kuomba bila wanataka kuombewa. Wanataka tu kuona matokeo. Mtu hataki kuomba, lakini anataka kuona matokeo. Shangazi yangu jamani, mjomba, chukua nafasi ya kuomba. Kama unataka kuona matokeo ya maombi, basi hakikisha unaingia kwenye juhudi za bidii ya kuomba bila kukata tamaa. Wengi wanaomba lakini bidii haimo. Ongeza bidii. Utaona vile utapokea mambo makubwa kwenye maisha yako. Usitegemee maombi ya kiongozi wako wa kiroho pekee, bali jifunze wewe mwenyewe kujiombea. Na hii itakuletea matokeo makubwa sana. Itakuletea matokeo makubwa sana. Leo hii ni siku ya maombi kwenye idhaa hii na shirika hili. Limewekwa siku ya Jumanne kwa wewe kuweza na wanakuweza kila siku asubuhi. Na maana nasisitiza hapa kwa sababu unaelezwa kwamba ni siku ya maombi. Ni siku ya maombi. Ni siku ya maombi. Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Sikiza nguvu ya maombi napomalizia chemsha bongo hii. Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ule usiku mfalme alikosa usingizi. Esta 6:1. Nimesoma hapa, nimetafakari sana msikilizaji, siku ya jana kwamba maombi yana nguvu sana. Kauli ya Esta kumwalika mfalme pamoja na Hamani chakulani ilimfanya tu usiku asipate usingizi. Alikosa usingizi kwa sababu Esta amemwalika karamuni pamoja na Hamani. Ilimfanya mfalme akose usingizi. Lakini hayo yote ni pamoja ni matokeo ya maombi ya kufunga tatu kavu. Hayo yote ni matokeo ya maombi na kufunga. Alifunga kavu tatu, alifunga tatu kavu. Maombi yanaleta kibali cha tofauti sana. Hebu na wewe pata hiyo hamasa ya kuombea matokeo yako. Sisi tunamuomba Mungu atusaidie tupate transmitter, tupate station transmitter link. Tunamuomba Mungu sana. Tunahitaji vitu ambavyo vya milioni ya pesa. Tunajua kupitia maombi haya atagusa mtu mahala ambapo atasema acha mimi nisimame na hao watu. Lakini hayo yote ni matokeo ya maombi ya kufunga tatu kavu yaliyosababisha mfalme akose usingizi. Omba kwa bidii, usichoke, na huko ndiko Mungu ataingilia kati. Yaani omba kama kuna mtu anatakiwa awe ndio majibu yako, basi asipate usingizi kabisa mpaka amekuja na amekujibu. Mimi najua kuna watu ambao ni majibu yangu huko. Kuna watu ambao ni majibu ya kampuni hii. Wana transmitters, wana transmitter links, wana vyombo vya studio, wako na vitu ambavyo wanakutupatia, wako na frequencies, wako na uwezo. Naomba Mungu awapatie nafasi wakose usingizi hadi wanipate, hadi wafike kwenye shirika hili. Waseme Bwana, hivi vitu kwa nataka tunashangaa tunapatia nani? We are praying for those destiny connectors, destiny enablers, people who can stand with this company. We are praying wherever they are, that they can come over and be a blessing to us. Omba kwa bidii, usichoke. Na huko ndiko Mungu ataingilia kati. Yaani omba kama kuna mtu anatakiwa awe ndio majibu yako, basi asipate usingizi kabisa mpaka amekujibu. Kama ni kazi, omba basi huyo bosi akiona barua yako tu aipitishe, kama ni kuitwa kwenye interview, Mungu akupe kibali kiasi kwamba baada ya interview wabaki wakikujadili wewe kwa ajili ambavyo unafaa kwenye hiyo kazi na wakuchague. Enda kwenye magoti ukaomba, acha kuhangaika na mabarua ukizunguka sana. Baada ya kuomba ndio unapeleka mabarua. Kama unasubiri majibu kwenye mahusiano, basi huyu anayetakiwa kukupatia majibu kama ana sita na ni mtu sahihi, basi akose kabisa usingizi na akupatie majibu. Akose usingizi kama ni mtu sahihi. Wacha kujilazimisha. Wewe omba Mungu. Kama sio yeye basi aende akiendanga. Na kama ni yeye akose usingizi, hakutafute mwenyewe. Maombi yana nguvu sana msikilizaji. Usichukulie poa unapoomba. Hakikisha unaomba kwa bidii bila kukata tamaa. Tatizo la watu wengi wanaomba kidogo na kukata tamaa. Wewe ongeza bidii kwenye maombi yako. Mungu atakushangaza. Atakushangaza. Kuelewa vizuri somo hili, kasome kitabu cha Esta kuanzia sura ya kwanza. Ndio utajua vizuri. Ukiendelea kusoma utaona Esta alipata kibali machoni pa mfalme, na baadaye amri ya Wayahudi ya kuuawa ilibadilishwa na wao wakapona. Walipona. Wewe ndio unaweza kuwa majibu ya familia yenu. Imepitia mahangaiko ya umasikini miaka mingi, imepitia mateso ya kuchekwa na kudharauliwa, imepitia mateso ya kuweza kuhangaika. Hata mwenyewe wewe unajua vizuri sana kukua kwako ulikulia kwa kuwa kwa tabu. Alafu unakataa kumuomba Mungu kabisa ang'oe hiyo jitu la umasikini, hiyo jitu la mikosi, watu wanakufa premature death, maajali na mikosi. Unakataa kusimama kwenye pengo na kusema mimi lazima, kwa sababu wewe umeokoka, unaufahamu. Omba kwa bidii. Na asiwe mtu ambaye ni maskini kwenye familia yetu. Na asiwe ni mtu ambaye kwenye familia atakayehangaika. Kila mtu awe na utele. Ni maneno ambayo unayatamka ukisema kwamba sio unajiombea wewe peke yako. Unaombea hata kwenye kijiji chetu kusiwe na watu ambao watahangaika. Mungu unaponiinua, unaniinua na unainua na kila mtu ambaye anatangamana nami. Ni maneno ambayo unayatamka ukisema kwamba Mungu, utakaponiinua, unaponiinua, niweke kama kwenye mnara, nisaidie na watu ambao wanatangamana na mimi. Nitakapokuwa nikipita, wanapita wakibarikiwa na wao. Kwa sababu mimi ni mpako mafuta wa Mungu, amenisaidia sana. Kwa sababu Yesu alipoomba, watu waliokolewa kutoka kuuawa. Ile degree ilibadilishwa ya Wayahudi kuuawa, wakapona. Habari hii ya Esta inanifundisha mimi binafsi kwamba nguvu ya kufunga na kuomba inaweza kubadilisha mambo ambayo ni magumu na ya kubadilisha, yanabadilika kuwa mepesi na kutupatia ushindi dhidi ya adui zetu. Namba Esta 4 inasema kwamba kila mwezi sisi, mimi ningependa sana isikuwe kwamba ni kwamba kila mwezi, iwe kwamba ni kama kishirika hiyo sema kwamba ni kila Jumanne. Chukua nafasi ya kuomba, chukua nafasi ya kumtafuta Mungu, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Wanapokueleza kwamba kila Jumanne ni maombi, nasisitiza hapa kwa sababu nisikia ndani ya roho Mungu anasema bwana, zungumzia hili kwenye Chemsha Bongo. Kuwa ni mtu ambaye unapenda maombi usiku na mchana, mtafute Bwana na hakika atatenda. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo. Nakutakia kila laheri kwenye pilika pilika zako za maisha, na simama na kituo hiki kufikia malengo yake. Enda pale kwenye PayPal, link itakuwekea pale. Simama na kituo hiki popote pale ulipo duniani. Tunahitaji vitu vingi sana. Na najua kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu ukisimama pamoja nasi tutaweza kufikia hilo lengo, kwa sababu wewe ndio majibu yetu. Wewe ndio majibu yetu.